Ina maana kuanzia leo mpaka kutwa ambayo itakuwa ni tarehe 24.
Kuanzia leo, kesho sehemu ambayo naenda nikitoka hapa nitakwambia mzee wangu.
Yes. We utaniambia mimi najua tu.
Sema hizi siku tatu zote tunafanya maombolezo. Eti maombolezo, maombi.
Ndio. Tukimaliza hapo wewe ni international DJ.
Ah no, yani hizi siku tatu kuanzia leo tupo kwa ajili ya kushukuru, yani maombi ya kushukuru.
Kuna DJ muongo mtangazaji.
Simenielewa?
Tulia we, DJ wangu anaongea.
Ah, tulia wewe Shetta, tulia hapo hapo mzee wangu.
Uwe na adabu.
Kwa hiyo ni siku za kufanya kushukuru kwa janga hili kupunguza kasi kidogo Tanzania.
Maombolezo.
Au vipi eh? Jumapili sasa mimi na wewe tutaonana sehemu zetu rasmi.
Jumapili.
Ah. Bwana mzee wangu Damian vipi?
Oh, subiri, subiri. Ngoja nimpe hii mic Shetta. Damian Joker hapa. Relax. Tumeshamaliza kama kamati, tumejadili, tumemaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yaani ukiwa unamaanisha umefunga, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Njoo hapo, unakimbia wapi?
Mimi niko hapa.
Weka silence yote.
Mwili wa nani ule?
Ya Damian.
Damian Soul.
Shetta vipi?
Akwaje bro?
Mambo yanaenda? Oh, ile brand ya SS imeenda wapi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Brand ya SS ipo.
Wapi?
Tulichokifanya ni kikubwa kidogo.
Kipi?
Tumeisizisha kwa sababu
Haina hela, ingizi hela.
no, hela ilikuwa inaingiza. Huwezi kuamini kwanza. Mimi nilikuwa nimempatia mtu. Unajua wakati unaanza biashara unampatia mtu.
Ulimpa nani?
Nimempatia mtu mfanya biashara mmoja, sio mkubwa sana lakini yupo katika size fulani ya kati ambayo anaweza akaenda China
Ndio tumpe lawama.
akachapisha mizigo na nini. No, sio lawama, tulikubaliana vizuri. Kwa mimi kila mwezi alikuwa ananipa pato langu ambalo yeye analipigia mahesabu kwamba moja, nimeenda kule nimetumia. Kwa hiyo nilichukua, sijui hasa biashara kule ikienda kuchapwa, chapa zote zinakuja yale makofia manini manini.
Sasa subiri.
Listen up, ngoja basi nimalizie wewe tena.
Oh, mie tena. Oh.
Umeniuliza kwa sababu.
Tuenzetu.
Kwa hiyo nilichokuja baadaye vitu biashara brand inakuwa, watu sasa ndo wanakuja hivi, unajua brand yako wewe sasa hivi inafanya hivi, mwingine afanya hivi.
Wewe ulikuwa uone.
Sasa baadaye mimi nilikuwa napata hela. Yaani unaweza ukapewa milioni 6 7 kwa mwezi au miezi miwili. Wanakuambia hiyo mbona ni hela ndogo sana wewe unaochukua. Mimi nilikuwa naichukulia poa kwa sababu si unajua kitu ukijui. Kwa hiyo baadaye baada ya kuigundua vizuri nikamwambia kaka, huu mkataba mwisho wa mwezi huu umeisha.
Umeisha.
Kwa hiyo na mimi nataka ni invest mwenyewe. Lakini kwenye kuinvest mwenyewe ilikuwa inahitajika budget kubwa sana kwa sababu no.
Si zile hela ulikuwa unapokea?
So zile nilikuwa nahitaji budget kubwa sana kwa sababu nataka kuleta container kwa container na biashara tofauti tofauti.
Yaani kifupi makontena.
Makontena, yani nikiuza kwa sababu brand yangu tena haitakiwi tena kuwa vile zimekuja pesa 2000 zimeisha, mtu kasema ukileta container.
Si ndo sales.
Hapana, container kwa container, brand kubwa ile. Unaona umekumbuka, naomba nikae hapa juu.
Kaa tu. Mimi nimekumbuka zile. Oh, unajua zilikuja kwa zile tulia, Shetta tulia kwa kasi zile SS.
Sio kwa mbwembwe, ilikuja kwa kasi.
Ukifunua koti lako katikati limeandikwa SS. T-shirt ukivaa imeandikwa SS.
Na wamevaa watu wengi sana.
African Boy bado watu wanavaa mpaka leo. Hadi boxer.
Sasa unajua nimshukuru Jux. Jux ni mtu mmoja ambaye alinishauri akaniambia, Shetta, mimi nafanya biashara hii pia kama wewe.
Damian, kavae mic kule na yeah.
Hiyo kitu hatari sana.
Chukua gitaa lako pia kabisa. Ili ukija huku uwe huru.
Akaniambia bwana, kuna hela nyingi zaidi ya hizo. Nimeifikiria na mimi nimefanya utafiti. Unajua sometimes lazima ukubali kuambia ukweli ili ujifunze.
Kweli.
Kwa hiyo nikaona zile 7 6 8 unazozichukua kwa mwezi, bora urelax, watu wanapata hela zaidi ya wewe mwenye brand. So nafikiri zinakuja sasa hivi kwa,
Mimi nimekuelewa.
umenielewa eh?
Nimekuelewa. Labda DJ labda kama hajakuelewa.
That's what it is baby. DJ anaweza kawa mgumu kidogo kunielewa. Kuna swali lolote?
Yes. Yes. Umekuja na gari gani leo hapa kwenye interview?
Katika yapi sasa? Yale 6 7.
Mimi sijui yani magari. Unaona, ngoja.
Jamaa ameayusha.
Ngoja, uona magari mangapi Shetta?
Hapana, mimi na magari mawili tu.
Umekuja na lipi leo?
Nimekuja na kubwa. Lakini na kubwa na dogo.
Kubwa ndio lipi?
Na kubwa na dogo.
Una kubwa, ile jeupe.
Wala katika story ambayo nikwambie, katika gari yangu ilivyokamatwa, mtu wa kwanza kufurahia ni huyu jamaa. Sijui alikuwa na nini ndugu yangu huyu. Nimekuja na kubwa lilokamatwa, limeachiwa.
Limeachiwa, umelilipia. Ndio zile hela za nguo ni zilikuwa zinalipolipo ndio umelipia ile gari.
Nimelilipia. Afu nguo unajua na kama miaka miwili sijazitoa.
Anaongelea gari, achana nguo.
Nguo yani kwanza nikwambie, zile hela za nguo
Anaongelea gari, achana. Hela uliyolipia gari.
hamna, ile hela za kwangu mimi mwenyewe tu ambazo nimezitafuta, Gari langu.
Binafsi.
Kuna tatizo lingine lote?
Hapana.
Na kwa nini ulikuwa unafurahia alivyokamatwa?
Kwa sababu mimi similiki lile gari.
Kwa hiyo ndio maana ukawa unafurahia.
Ningekuwa na miliki ningesema sifurahii. Sasa similiki eti. Unaweza ukafurahia mtu mwingine.
TY 36.
Huo ni wivu wa kimaendeleo. Wivu wa kimaendeleo. Oya, Mama Kaila nasikia sasa hivi ameolewa.
What's good, bro? What's good? Mama Kaila? Da, hiyo siko tayari kuzungumzia. Kwa sababu ameolewa vipi?
Ameolewa vipi wewe hujaona?
Kwamba Kaolewa vipi?
kaolewa. Yaani ana mume sasa hivi.
Ambaye ni mimi?
Hapana. Wewe sio mume wake bwana wewe.
Kuna mwingine?
Oya, Shetta sio watoto. Mama Kaila sasa hivi ana mume wake sasa hivi. Kabla ya corona tulimuona viwanja nini, anakula kula bata nini nini nini. Kwenye kipindi cha corona akarelax, halafu kwenye kipindi cha corona Ramadhani pia ikadondoka, ndoa boom, mwanzo wa Ramadhani hapo.
Hamna. Mama hapana. Hapana.
Ili wahalalishe kabisa hata wakiwa wanafanya mambo yao.
Hiyo story yako.
Wawe ni mke na mke.
Hiyo story yako. Mama Kaila yupo, nimemwacha yeye ndo kanichagulia nguo hiyo kubwa.
Ye, Mama Kaila kuchagulia nguo.
Ah.
Kwa Mama Kaila akakuchagulia nguo, umemwacha nyumbani.
Sasa labda kaolewa na waume wawili. Leo anakuja huku na huku. Ndio unachojaribu kuniambia hivyo.
Mimi najaribu kuuliza.
No. Yuko nyumbani, yuko na Kaila na Kamra pia. Na sasa hivi mnamtaja sana Kaila, kuna Kamra pia ambaye mama yake ndio huyo huyo.
No, mimi nimekuwa na Kaila. Anaita uncle.
Najua kabisa.
Kamra hujanitambulisha.
Kamra yupo ana miaka 2 sasa hivi. Si unajua si watu wa ku lay low.
Nimeona challenge ya Kaila na nawa mikono, maji ya kutiririka challenge ile.
Yep. Yeah.
Yeah, it's very good by the way. As a father, it's nice.
Amefanya vizuri sana na thank you kwa comment, lakini comments nyingi nimezipata amefanya vizuri.
Yeah.
Achana lile yai alikuwa analetea, lakini vitendo alivyokuwa anavifanya ni vizuri zaidi.
Inaonekana wewe sasa hivi una spend sana. Subiri jamani.
Achana na yai.
Sio investment. Tuweke mambo wazi. Inaonekana sasa hivi toka kipindi challenge imeanza ya COVID-19 ya kunawa mikono, inaonekana kama Shetta alikuwa busy sana na watoto, mama alikuwa busy sana na harusi, ndoa.
Mbona umeng'ang'ania harusi? Wewe hiyo harusi umeiona?
Yaani wewe ulikuwa busy na watoto, yaani watoto umeachiwa kama wasikia.
Mimi tu
Wewe uangalia watoto huku mimi naandaa mambo
sisi tumeoana, huu ni mwaka unaenda wa 10 sasa.
toka mmeoana.
Unaenda wa 10, huu ni mwaka 9.
Nice, nice.
Yeah. Mimi nafikiri ni mmoja wa wasanii ambao wapo katika maisha hayo muda mrefu.
Umejiengage sana na mambo ya kijamii sasa hivi. Ni nini kuna hela nini huko? Hujawaambia wasanii wenzio?
By the way hata nani, by the way hata nani ya mwisho nilikuwa na Jinako, nimekuwa na Montra, na hizi corona tu imesababisha hizi kampeni kutoendelea, lakini ikiendelea nafikiri tutakuwa na wasanii wengine wengi sana.
Utalii. Moto. Yeah. Nakumbuka mimi pia kuna kampeni ambayo niliambiwa nitakuwepo afa atakuwepo Shetta. Lakini niliambiwa Shetta yupo muda mrefu sana. Hii ni kampeni yani I wanna know wewe na serikali, wewe na utamaduni, wewe na taasisi ya utalii. Tobo lipi umeliona wewe?
Kwanza ngoja nikwambie hii, watu wasichukulie kwamba hili ni tobo.
Wanatetea wanawake sasa hivi nimesikia. Yeah.
Hii ni kitu ambacho unafanya kwa manufaa ya jamii.
All right.
Umeelewa? Mimi tobo wanajamii walishanitobolesha muda mrefu.
Great.
Huu ni mwaka wa 9 wa 10 kwenye mziki. Kwa hiyo mimi I give it back to the community. Yani mimi ninajitoa mwenyewe. Kwanza I have story to tell people kwamba mamangu mimi alipitia violence kutoka katika familia kabisa, Ya paka amekufa mwaka 2006, rest in peace.
Yeah, life, yeah. Yeah.
Alikuwa amepitia hayo mambo ambayo mimi pia kama mtoto yalinisababisha pia, sio tu kuview, yamenisababisha pia nikapitia matatizo, nikakosa vitu basic vya shule, umeelewa, na vitu kama hivyo, mavazi na nini, lakini mama alisimama na mimi.
Yeah. Ulikuwa na view, yeah. This is where we understand campaign yako ya kina mama.
You know what it is. So people, they don't understand about it.
Exactly. Yeah.
Wanahisi kama Shetta akiingia kule mipunga tu anapata hela na nini. No, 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 no.
Sasa hivi ndo tunajua.
Mimi najitoa kwa sababu nina story hiyo, lakini pia kama baba nina watoto wawili wote wa kike. Sitaki kuona jamii inakuwa na wanawake ambao wanapitia ma violence au watoto wanapitia violence. Wewe ukiingia huku Tibwa unaweza ukatumia 80% ya maisha yako kutetea wanawake au watoto, kwa sababu unakuta mtoto wa miaka 3 labda analawitiwa, wanafanywa vibaya na nini. So ni vitu ambavyo viko ndani zaidi.
I like that. I like that, Shetta.
Thank you bro.
Thank you. Umetufungua leo.
Thank you bro.
Now we know why you have the cry for the women.
That's what it is bro.
Exactly.
Thank you.
Damian, tulikuwa tunapiga story na watu leo tukasema you know what? Imefika mahala sasa Damian Asikae tu Bongo. Apande tu ndege aende kwa Trump akachill kule. Sisi tutamtambua kama tunavyomtambua mtu mwingine ambaye yuko kule anatetea Watanzania.
Baddest.
Ai, salute my brother.
Exactly. Why do you think people wanawaza hivyo?
Labda wana greatness ni kitu ambacho kinaonekana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwa nimezaliwa nacho. Mimi unajua sikuzaliwa mwimbaji wala rapper. Mimi ni mtu ambaye nilizaliwa katika jamii ya watu wanaoimba, nikawa nazunguka zunguka nao, napenda tu. Yaani kiufupi ina maana ningeweza kuishia kuwa fan. Lakini pia Mungu alipendelea akaona basi wewe kwa sababu umependa, hebu chukua hicho. Unajua?
Wewe ni msanii pekee ambaye amepewa visa na Watanzania kwamba anaweza kaishi kule tukaendelea kumsupport.
Yeah.
Unahisi kwamba muziki wako Bongo hauna level za Bongo na una level za mbele zaidi?
Nafikiri tu sijui katika mtazamo, lakini katika mimi ninavyoona kipaji ni kikubwa, na kama ni kikubwa basi kinaweza kikakaa kokote, lakini huwezi kusema eti Bongo hakiwezi kukaa, kwa sababu Bongo pia ni sehemu ya watu ambao kuna watu milioni 57 au sitini.
Ambao they enjoy the music.
Yeah.
Yeah.
Ni namba, unajua at the end of the day. Yeah, so lakini wameona hivyo kwa sababu labda wanajaribu kufanya comparison, wanaangalia huko duniani vitu vinavyofanyika na wao wanaofanya, mbona wanafanana na huyu, huyu jamaa mbona ana rangi za huyu, mbona huku ndo kama kwake, hapa sio kwake.
True that. Sasa subiri. Wewe tumekupa visa. Sawa. Ya kukaa kule, utaamua mwenyewe uitumie usitumie, ikiwa kama mahakama ya burudani ndio imeamua, wewe utajua mwenyewe. Ukimwangalia Montra, unahisi unafaa kwenda naye hapo.
Montra ni rapa mkali, unamuonaje Montra? Asingefanya kazi na mimi.
Kama Rodrick nini sasa hivi Montra.
Yaani ile sasa tunafanyaje kazi yote kati?
Wa Montra amekuwa Mnyamwezi sasa hivi ujue. Montra ameingia mjini. Unajua kuna wasanii ambao wametokea mkoa ambao wakatokea yeye mpaka leo wana struggle kupata muonekano. Hapo wewe usiwe mnafiki, usicheke hivyo. Usicheke hivyo, dea.
Na download it.
Baba yako pande thing.
Swala ku download tu na kuweka kwenye storage pale.
DJ mbona kama anacheka sana?
DJ anacheka sana mnafiki. Oya, zimebaki tattoo nyingi tu hapo kwenye mkono nini?
Kwenye mashingo nini?
Po ziko zingine huko.
Za kushuka tu kama za Shetta.
Ziko kibao.
Kama za
Montra, what's up?
Ziko kibao. Niambie mkubwa.
Mambo anaenda.
Mungu mnene lakini sio Gentrizi.
Unaona kama okay fine, muziki wako and your looks are beautiful.
Yeah bro.
Hongera sana kwanza.
Nashukuru sana bro, nashukuru sana.
Yeah. Design kama kuna kitu unaamua kukikimbia, ni kipi hicho?
Nashukuru sana. Najaribu kukimbia umaskini kwa sababu mziki wangu unahitaji ili upige hatua lazima ujipigishe hatua kwanza kuanzia wewe mwenyewe. Kwa hiyo najaribu kujipigisha hatua mimi ili na mziki wangu pia upige hatua.
Yeah, true that. Yeah, nakumbuka mimi way back nimeanza na Montra akiwa bado yani ndo anaanza.
Low key.
Ndio yeye anaambia Tibu bwana, hii kitu inabidi iende.
pigia pale.
Amefanya ngoma na Jinako sasa hivi. Boom. Montra sasa hivi is another level.
Nashukuru sana bro.
True that. Unahisi ni Jinako ambaye amekufanya uweze kuwa comfortable and understand language yako na watu wako, au ni wewe tu binafsi jitihada?
Nashukuru sana. Kabisa wao wamechangia kwa sababu unavyokuwa, kwa mfano mimi nimekutana na mabro kama wale ambao nimekuwa nikiwaangalia. Afu Mungu alinipa nafasi ya kukaa nao. Na mimi kwa sababu ni ile ni nafasi, hii ni nafasi gold ya kukaa na hawa kaka zangu kwa sababu nimewakuta kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo hii nafasi ambayo ni nafasi ya kipekee ambayo nimeipata, ili nisiichezee, inabidi kwanza niwaheshimu ili tuweze kuishi muda mrefu au mpaka milele tuishi tukiwa pamoja. Hiyo umeelewa? Kwa hiyo watu kama kina Jinako walisababisha, au Weusi au labda kina Shetta, labda kina nani hapo, kina Damian, walisababisha mimi kuendelea kuwa na discipline ya kuwa mjini mpaka sasa hivi.
Sina roho mbaya wala sijaribu kuwa na roho mbaya, lakini kuna wasanii ambao wametokea Arusha. Shetta, uwe na adabu basi. Mimi ndo nazungumza. Kuna wasanii ambao wametokea Arusha ambao Montra walitangulia kabla yako, lakini sasa hivi inaonekana kama umewapiga gap sana.
Yeah. Nafikiri pia wakati wa mtu au nafikiri labda uvumilivu wa mtu.
Hata deals pia tunaziona zinaingia.
Nini unasema nini?
Anataka amaindiwe.
Yaani sijajua unachotaka kumaanisha, yani sijajua unamaanisha nini.
Unapata deals.
Maindiwe na mablaza.
Kwa sababu unajua kila mtu ana background yake, yani kila mtu ana cha kwake kilichomfanya akastay na kilichomfanya
Anatoka Arusha huyu kaka.
Yaani sasa hivi una passport unasafiri.
akaondoka. Mi nilikosa nauli ya kurudi mkoani, kwa hiyo ikabidi niendelee kustay hapa.
Alikuwa anamaanisha ile trip yako South Africa hiyo.
Sio South Africa tu, mimi naendaga nchi zingine sipigi hata picha.
Mbona wao hawaendi hapo wanapiga picha? Oh.
Watu wa hip hop wakipiga picha na Cassper tu ni shida. Wakipiga picha na AK ni shida.
Asa ni kwa DC sasa kwenye ile story ni kwamba mimi nilipata nafasi ya kubaki wiki kama mbili nzima, yani nikaenjoy zaidi.
Ulibaki kwenye ile safari ya kina Pile MC, wewe ulibaki wiki ilikuwaje?
Yeah man. Yeah man. Yeah man. Mbili.
Tuhadisie.
Tulishuti Kitonga kama Kitonga ulivyoiona, tuli have fun tu kwa sababu pia tulienda kule kwa ajili ya kula bata. Kwa hiyo nilitumia nafasi ile kula bata ipasavyo, kwa sababu kwenye maisha yangu kitu pekee sijai kufanya. Collab nishafanya nyingi, ila bata sijai kula. Kwa hiyo nilienda kula bata. Sijui umenielewa?
I like people from Arusha. They speak honesty.
Nilienda kula bata.
Hawadanganyi. Yeah.
Yeah, nilienda kula bata, kwa hiyo nilienda kula bata. Kwa hiyo nilikula bata.
And the good thing about Montra ndo hicho nakipenda. Yaani ni mtu fulani yuko kanyoka yani.
Wewe Chin Bees unamwambiaje? Afu wewe, Shetta, mbona hivyo?
Why Chin Bees? Yani nimwambie. Kwa sababu Chin Bees
Nyie kwenu kumoja, nyie ni wamoja.
Chin Bees ni mchizi poa, ni mjanja, anafanya game yake muda mrefu, amestick. Amekosa pia naye nauli ya kurudi mkoani. Kwa hiyo amestick.
Amestaki. Wapi?
Kuna kustack na kustick, amestick kwenye game yake, ameendelea kufanya game mpaka leo yupo.
Wapi? How long?
Muda mrefu.
Wewe mara mwisho umesikia nyimbo ya Chin Bees kali ni lini?
Mimi nikikuhadisia, mimi nilianza kuchana na Chin Bees. Chin Bees ametoka kabla yangu mimi.
Usinihadisie. Oya, najua ndio maana nakuuliza mara mwisho umesikia ngoma kali ya Chin Bees ni lini?
Nasikiaga nyingi sana.
Mara ya mwisho ni msilindane. Hii ni muziki.
Mtangazaji na msanii hapo.
Ndugu mtangazaji.
Nasikiaga nyingi tu.
Lini mara ya mwisho umesikia? Shetta, sema ukweli.
Nafikiri
Nyimbo ya Chin Bees umesikia lini mara mwisho?
Mtangazaji na wasanii, hebu malizeni ni mada yenu.
Malize.
Wewe kama mtu ambao unatokea mkoa mmoja, wewe ni mbunge mtarajiwa wa
mimi nimeshasikia. Mimi nimesikia.
Let me tell something about Chin
muziki wa hip hop kutokea kaskazini.
Kabisa, kabisa.
Bees. Chin Bees is one of my favorite artists. Yani ukizingatia yale mapepeta,
Hata mimi pia.
Subiri, subiri,
pepeta, pepeta, pepeta,
Hata mimi pia.
subiri.
pepeta. Like
Shetta, wait. Ukiamua kumuongelea ukweli kuhusu Chin Bees, niambie ngoma ya mwisho kali ya Chin Bees umesikia lini?
Ndio ile aliyoimba bwana wewe, acha kuingilia.
Amna kuna pepeta
Acha kuingilia sasa.
Subiri, hiyo hiyo.
nyonga nyonga.
Basi.
Kumbuka
Hiyo ni lini?
Nyonga nyonga.
bro, mimi pia ni msanii ambaye mara nyingi nakuwa studio ambazo pia naye anakuwepo. Nakuta ngoma zake nyingine kali.
Chin Bees.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama msanii kwamba lini mara mwisho?
No, lakini kwani tunamdefine mwanamuziki kwa kutoa wimbo kukaa kimya sana au kunini?
Amemess up wapi? Achana na Shetta.
Kwenye kumesa up sijui.
Mbona hana power kama vile?
Bwana unajua tuna dude linaitwa Masiara,
Sijui.
Wena nani?
tulizungumzia hilo.
Maskhara.
Tuna dude linaitwa Masiara. Hili dude letu jipya hapa
Kwa sababu wewe sasa hivi
Dude letu Masiara.
tulizungumzia.
unajihisi ndo in charge. Haya, Shetta ajihisi in charge. Oya, Masiara. Ndio ngoma ambayo tumekuja kuizungumzia humu ndani tukiwa ni muda ambao ni mwaka kabisa international DJ, DJ Dea akiwa pia ni professional.
Ndio. Ndio.
Tuko na Shetta humu ndani.
Yeah.
Shera de shera de shera niko na
Bwana. Oya, nani anaizungumzia hii ngoma? Ah, wewe tulia.
acha mimi nizungumzie.
Hey, jamani tena.
Kaka mkubwa.
Haya.
Mimi hapa nitaizungumzia afu tutaizungumzia wote katika nafasi yake
Kwa pamoja kama
Sasa
dakika moja
familia.
hivi mimi nataka hapa ni introduce ngoma.
moja. Okay. Tuna introduce. Kwa nini na introduce au naizungumzia?
Na introduce
Na introduce. Okay. Ladies and gentlemen, mimi hapa naitwa Shetta the Shetta the Shetta the Shetta the okay, Baba Kaila. Nimeshirikishwa katika huu wimbo unaitwa Masiara, lakini mwenye wimbo ni yuko pembeni yangu, ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa East Africa
Anaitwa
kutoka kaskazini.
Mashariki na Kati.
Mutale kuture.
Montra the Future. Umeelewa?
Yeah.
Bwana, hiyo AK yake
Yeah.
Kuliko wote.
anaitwa msanii mkubwa.
Msanii mkubwa East Africa
Kuliko wote waliotoka huko.
Lakini chorus killer ambaye ni chorus, ni mtu mbaya kabisa, anaitwa Damian Soul.
Mashariki na Kati. Mwenye soul zake.
Hii ni ngoma ambayo mimi naamini kabisa.
Kutoka Marekani.
Ni ngoma, kuna ngoma zinakuja zinaondoka, lakini ni ngoma ambayo itaishi muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna msanii kwenye ngoma, kuna msanii kutoka Arusha ambaye ndio mkubwa kuliko wote Arusha. Kuna msanii kutoka Dar es Salaam ambaye ndo anamiliki magari mengi na majumba nini. Alafu kuna msanii kutoka Marekani. Oya, sikia. No, no, no. Isiende hivi hivi. Give me something, Damian.
Oh.
We
Yeah.
bila maskara.
Bila
Rosa. Je.
bila maskara.
Okay.
Aha, aha, aha.
Rosa mbaya wanahofia nikija na wakimbiza, nami kila nikija na wakimbiza, hofu yao nikija
Let's go. Je, na wakimbiza. Na wakimbiza. Je,
Na wakimbiza.
nami kila nikija na wakimbiza, ninang'aa kwenye redio na TV.
Okay. Na wakimbiza tu.
Bila maskara.
Hawapendi kuniona nipo hivi.
Okay.
Roho zao mbaya.
Mimi nang'aa kwenye radio na TV
bila maskara.
Okay.
Yeah.
Hawapendi kuniona nipo hivi.
Listen.
Kwa roho zao mbaya.
Listen. Eyo mikono kwenye pingu ila bado knockout, midomoni wanaponda la moyoni wana doubt.
Ila bado knockout. Ila moyoni wana doubt.
Siringi cheni pete oleni za madini no naringia uzao stadi na utoto wa mjini, niko playing sibling na bado anakaa chini, puto za mafake niggas tunazibas kwa pini poof, mtoto wa mjini kiume kusafa, ujangu ni doza sizwiriki kama chafya, mwili mawazo akili zote afya, nashika mlingoti wa bendera la mamafia, flow zangu ni moto machiza wazipasish, flow zangu ni moto bado nasafisha, sina papara moja moja ka 11, uwezo wangu matata kama AK47 and I told you boys, yeah, I'm coming soon, I'm so high on the sky like that moon.
Za madini nao na utoto wa mjini, niko playing sibling na bado wanakaa chini, tunazibas kwa pini kiume kusafa sizuliki kama chafya, akili zote afya wa bendera la mamafia, machizi hawazipasishi. Yes, bado nasafisha moja moja ka 11 kama AK40. I'm coming soon on the sky like that moon. Yes, I'm coming soon.
I'm coming soon, now I'm on TV like
Now I'm on TV like cartoon.
Hey, wanahofia nikija
cartoon. T-Boy.
Na wakimbiza.
Okay, yes, yeah.
Yeah.
nami kila nikija
FNL, baby.
Aha. Na wakimbiza tu.
Woo!
hofu yao nikija
EastAfricaTV. We're live.
Na wakimbiza.
nawakimbiza,
Je.
Nami kila
nami kila nikija
Check it.
nikija.
Na wakimbiza.
nawakimbiza
Listen, nang'aa kwenye radio na TV.
Mimi nang'aa kwenye redio bila maskara.
bila maskara
Hawapendi kuniona niko hivi.
Je, roho zao mbaya.
kwa roho zao mbaya
Tunang'aa kwenye radio na TV.
na
TV. Je, hawapendi kuniona niko hivi.
Hey, hawapendi kuniona. Kill it, kill it, kill it, kill it, bro.
Say what, say what, say what,
Yeah.
Yeah, wachawi ni baadhi ya masela tunao chill
say what?
Tuna chill now.
now. Fake niggas ma snitch waka chill kwao.
Waka chill kwao.
I feel pain yako hata ukifeel yao.
Atoki feel yao.
Wanaong'ang'ania udingi na hawapi.
Udingi na our people.
Maisha saduni twapambana, tuna uchumi. Watoto walileta nyodo kupambana na ukuni, ndo muhuni ni kapuni, demu asili ni sabuni.
Na ukuni, ni kabuni, ni sabuni, jamaa ama mbuni, hamu inaishia bafuni.
Jamaa ama mbuni, hamu inaishia bafuni, si ndo tunaumiza ndonga, kutafuta kusonga, miamba tunachonga mpaka njia.
Woo! Woo! Paka njia.
Kuna wale feki wanakuchora ramani ukichora, kisha ikiwa bomba na kuibia.
Chola, chola.
Sikia, wanaume sio ndevu, hata kaoge alikuwa nazo.
Sikia. Hata kaoge alikuwa nazo.
I'm fight for my right, so siwezi kuwa casual.
Kuwa casual.
Siwezi nikapika kisha nile kwa macho, nenda takapime DNA, mimi ndo baba yako.
Mi ndo baba yako.
Wanahofia nikija
Cheke na
Damian Soul.
na
wakimbiza,
Woo!
nami kila nikija
na wakimbiza,
Na
nawakimbiza, hofu yao nikija
na wakimbiza,
wakimbiza.
nami kila nikija
na wakimbiza, mimi nang'aa kwenye redio na bila
Na wakimbiza. Twende, minang'aa kwenye radio na TV.
bila maskara
Ni TY, TY kill it.
maskara. Hawapendi kuniona niko
Ndikuniona niko hivi.
kwa roho zao mbaya
hivi kwa roho zao mbaya.
TY anang'aa kwenye TV.
Bila maskara.
bila maskara
Yeah.
Okay?
Hawapendi
In 1,
Okay.
kuniona niko
Yeah.
2, 3, 4.
2.
hivi.
Let's go.
Yeah, the Friday Night Live iko kwa air kwenye radio mpaka TV.
What? What?
We shining all night like Evie.
What?
Niko na professional DJ yani day, yani
There.
What?
international level wanakimbia.
Kill it.
Yeah.
Niko na wasanii wakali toka Arusha.
Oh.
Whoa.
Niko na Montra, achana na huyu Shetta.
Nah, shit.
Dar es Salaam anakimbiza kinyama, yani
Yeah.
Woo!
range imepaki nje. Wana you know what it is.
Minang'aa kwenye radio na TV.
Bila maskara.
bila maskara
Hawapendi kuniona niko
Remix!
roho zao mbaya
hivi.
Remix!
Ninang'aa kwenye redio na TV.
Remix!
Remix. Let's go.
Okay, one more time, one more time. Hey, yo,
Kuniona niko hivi.
Hey, shut up. What?
sikiza.
Sema.
Sema wanangu wanajua kama mi nakamua, madem wanajua ndo maana wanasumbua nani kabugi game au chata kwa madem sika ukizo rap ka draw the ATM na
Yeah. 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 Yeah.
Whoa.
both kama G's wachov wanadabika vuka wasi easy ma MCs wanatapika nanika funika mimchizi so watandika kanot
What?
Hey.
mina chanika one blood kama game one
Hey.
What?
love kama wellas Shetta mtoto Ilala ndo nimeacha chata jealous
Uh-huh. Yes.
Jela.
masnitch na wakelas his vocals na watellers niko na TY na touches a local fella mguu kwa mguu seta
Uh-huh. Yeah.
Whoa.
moja kama glue no zinguo no sumbua yani kama vile flu
What? Yeah.
Oh.
corona for ona na kama
Unaona. Ona.
Pesa unaona
Ona.
yeah,
wanahofia nikija kimbiza nami
na wakimbiza
nami kila
kila nikija
Let's do that.
na
nawa yeah.
Yeah.
wakimbiza.
Bonge la raba chini Suti fulani yenye harufu ya kabatini, sikanyagi chini, natembea kama napaa, naenda kwa umakini, ni mtaa wa jirani kwenda kutema madini, ujue nini, siogagi kama sina safari ya kupata pini, amin kufata kwini, mtoto fulani laini kama ini kishawini, sipatikani na hiyo ni baada ya kupiga pini, maandaki ya
What? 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 Uwezi kupanda ngazi bila kunyanyua mguu. That's why kuna msingi seko na chuo kikuu.
yeah,
Ingawa mdomoni napiga sana miayo, ila namshukuru Mungu mikono macho ni sina papara za kudandia safari, damu inayochemka haitegemei zari, kilicho karibu na kitizama kwa mbali, ndio maana na jawabu kabla
ninayo ya zali mbali
Damian,
hujaniuliza swali.
swali
Joe.
Bongo kama depo, watoto wadogo na marengo, umario na upambe, eti sasa ndiyo mtindo, wamesahau kuwa
oh.
Oya.
haraka haraka ina baraka, midume na ndevu zao wanapakatwa.
Sawa, sasa mnaonaje?
Sawa.
Mnaonaje? Mnaonaje? Unaenda wapi Shetta? Unaenda wapi?
Umeona mizuka?
Where are you going?
I'm here.
Mnaona?
Hauna bendi au?
Oya, oya.
Bwana hapa kumbe nilichogundua wote wanajeshi.
Tunaomba
Yaani mliponidaka.
sharpshooters.
Ulikuwa unasema?
Oya. Hii bendi inaitwaje, inapiga wapi na wapi?
Hofu yao tukija.
Yaani oya, mnajua ngoja Damian. Unajua wewe ukimwacha Damian hana noma, yeye Damian atapiga hata usiku mzima.
Tunawakimbiza.
Hii bendi inapiga wapi na wapi?
Bwana nafikiri ingekuwa bendi la live hivi, hip hop fulani hivi.
Ingekuwa zuri, Hatuna bendi la hip hop.
Ngoja tuone.
Unajua hii ilikuwa bendi moja la hip hop.
Yeah.
Yeah.
Sasa wataweza kutulipa
Shetta.
Quarantine band.
Viingilio tu.
au tupige karantini?
Quarantine.
Viingilio tu.
Wataweza
Eh?
Unajua watu wamesave hela zao nyingi sana mpaka tarehe 24 zitakuwa bado zipo nyingi.
kutulipa? Mimi nafikiri tutafanya kitu kwa ajili, sio bendi, lakini tutafanya kitu ya design hii.
Yeah.
Yeah, sema mimi nitapenda Mama Kela akiwepo pale mbele anafanya hivi.
Mpunga upo wa kutosha.
Ana kawaida ya kufanya hivi.
Make it rain.
Mpunga mwingi upo.
Make it rain. Mama Kela ana make it rain.
Make it rain. Make it rain.
Wewe umeamka na mimi.
Especially Shetta akiwa ana perform.
Tibo umeamka na mimi. Nashukuru sana. Bwana Masiara ndio hivyo.
Asanteni sana. Oya, ngoma imefika mahakama ya burudani.
Shukrani sana bro.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa hii collabo.
Nashukuru sana.
Ni trend ambayo umeiendeleza vizuri sana kufanya collabo kali pia
Shukrani sana bro.
That's what it is, bro.
na wasanii wa kali. So big up
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
sana. Umekuwa ni msanii ambaye unawakusanya wasanii ndani ya ngoma moja na kufanya kitu kizuri.
Inakuwa kali. Nashukuru.
Nana wamebaki ambao kwenye list yako?
Shukrani. Kupiga nao.
Tuwaone.
Unajua ngoja collab nikwambie kitu kimoja. Collab sio kupanga.
Eh?
Sijakuuliza kupanga.
Collab haipangwi.
Yeah, by the way, imagine Masiara unajua tukupanga eh?
Mimi nakwambia Masiara mimi sijapanga. Jamaa kanisikilize.
Masiara ilikuwa kimasiara.
Kwanza huyu alikuwa na mtu wake ambaye anafanya naye.
Jux na nili mlipanga?
Na Mr Blue. Jux na Mr Blue tulipanga tukiwa mimi na Mr Blue. Wakati Mr Blue, yeah, of course.
Mlipanga? Okay, fine. Sasa hivi ukiamua upange utapanga collab na nani na nani?
Bongo. Tarudia tena nyimbo na nani? Na Damian Soul. Ngoma kali sana.
Woza.
That's what it is.
Boom boom.
Sasa Damian si msanii ambaye akikaa tu studio yani
Fire.
Studio inakuwa imeisha.
anyway, fine.
Nitapiga.
Sisi tunashukuru sana
By the way, hata wewe ni mkali, nisije nikaondoka hapa.
Hey bana, by the way, Bana, ile si freestyle ile kabisa.
Tunawasifiaga watu tukiwa watu wamekufa. Bwana alikuwa jamaa kapiga freestyle moja,
Ya hatari
Hatari ile.
kamtaja Dea, kamtaja Shetta.
katisha.
Asanteni sana kwa kunijaza wanangu. Tutakutana studio ambapo nitakuwa nimekwama
Yeah man.
Bwana remix mimi nampa nafasi remix ya Masiara.
afu mtaniandikia. Yeah.
Ba 8 anapiga zake
Yeah man.
Yeah, nipo.
Yeah, kabisa.
T-Boy Fresh. Kwa sababu kuna naweza tukaipanga panga.
Hapo zuri tukikaa studio mimi ni msanii chipukizi kuanzia leo. Nimeamua iwe hivyo.
Tutaki.